Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mkimbizi kutoka Afghanistan aliyekirimiwa Ufaransa alipa fadhila kwa kugawa bure barakoa. Ama kwa hakika jembe halimtupi mkulima. Kutana na mtoto mwenye umri wa miaka 7 DRC anayelima bustani. Leo mashinani tunakwenda nchini Kenya kuona harakati za kukabiliana na COVID-19. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Julai 22 mwaka wa 2020. Kutana na mkimbizi Hamidullah mwenye umri wa miaka 23 baada ya kukimbia machafuko Afghanistan na kupokelewa na kukirimiwa na kijiji cha Pessat-Villeneuve nchini Ufaransa kwa msaada wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Sasa analipa fadhila kwa kuisaidia jamii inayomhifadhi kupambana na janga la corona au COVID-19. John Kibego anafafanua zaidi.
Katika kijiji kidogo cha Pessat-Villeneuve, mkimbizi huyo Hamidullah anasaidia mapambano dhidi ya COVID-19 nchini Ufaransa kwa kutumia ujuzi wake wa fundi cherehani aliyorithi toka kwa mamake. Anashona barakoa na kuzigawa bure kijijini kwake.
بهترین راهش این بود که خدا رو شکر ما خیاطی شغل مادری هست، از مادرم یاد گرفتم و خدا رو شکر تونستم که این راه کمکی بشه برای اینکه بتونیم این کرونا رو شکست بدیم.
Ufundi cherehani ilikuwa ni biashara ya mama yangu, namshukuru yeye na Mola kwa sasa ni yangu pia, na ninaweza kusaidia kupambana na korona.
Janga la korona lilipozuka, changamoto kubwa kijijini kwake ilikuwa ni barakoa. Akakata shuri na kuamua kusaidia. Hamidullah ameshona zaidi ya barakoa 1000 na kwa msaada wa mamlaka eneo hilo ameweza kuzigawa kwa kijiji kizima. Gerard Dubois ni meya wa Pessat-Villeneuve anasema
C'est pas le masque ordinaire, c'est le masque fabriqué ici, à Pessat-Villeneuve, par un réfugié qu'on a accueilli.
Sio barakoa ya kawaida, ni barakoa iliyotengenezwa hapa Pessat-Villeneuve na mkimbizi tunayemhifadhi.
Moi, j'aime bien dire que c'est nos invités.
Napenda kusema ni wageni wetu.
Moi, j'aime bien dire que c'est nos invités.
nchini Ufaransa Hamidullah amepata usalama na ulinzi na sasa analipa fadhila kwa kutengeneza barakoa ili kulinda jamii inayomhifadhi.
در اواخر این مشکلات هستیم و میتونیم با همدیگه شکستش بدیم.
Ili kuvishinda virusi hivi kwa pamoja, tutahitaji kuheshimu kanuni za usafi na tunahitaji kufanya hivyo kwa pamoja.
هیچ کار خاصی نداره، فقط به تذکرات و نکات بهداشتی بیشتر دقت کنین خیلی راحت‌تر می‌تونین این کرونا رو شکست بدیم.
Ili kumshukuru Hamidullah kwa juhudi zake, ofisi ya mji huo imemtunukia medali ya kuthamini mchango wa wakimbizi na kusema, wakimbizi wamefanya Ufaransa kuwa tajiri. Tunawasaidia wakimbizi, lakini pia mnaisaidia Ufaransa kwa mchango wenu.
Mafunzo ya ujasiriamali kwa vijana wakimbizi yanayotolewa na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD kwa msaada wa serikali ya Norway na ushirikiano wa serikali ya Niger kwenye kambi ya wakimbizi ya Difa nchini Niger yameleta nuru kwa vijana wakimbizi akiwemo Yakanu aliyekimbia vita ya Boko Haram nchini Nigeria. Jason Nyakundi anafafanua zaidi.
Kwenye kambi ya wakimbizi ya Difa nchini Niger, mkimbizi Yakou mwenye umri wa miaka 24 alikuwa na elimu ndogo sana na bila matarajio yoyote alipowasili kambini hapa baada ya kufurushwa na machafuko ya Boko Haram kaskazini mwa Nigeria.
A group ɗin dai gaskiya
Hapo kabla tulikuwa tukiishi Nigeria na wazazi wangu. Kulikuwa na shambulio la kigaidi, hivyo tukakimbia kuja kukaa hapa Difa.
hijira banmu da aikin yi.
Vijana wengi kama Kou kambini hapo wamekuwa na changamoto kubwa kuanzia maisha mapya, kwani machafuko katika nchi yao yamewafanya kukatisha masomo na ni vigumu kupata ajira kutokana na elimu ndogo. Lakini sasa kwa msaada wa IFAD, serikali ya Norway na uongozi wa Difa wanapatiwa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali ambayo yanawawezesha vijana hao wakiwemo Kou kujikimu, mafunzo kama kutengeneza sabuni na tambi. Fachi Makemi ni mmoja wa watoa mafunzo.
Quand elles étaient arrivées par rapport à maintenant
Tangu walipowasili vijana hawa kumekuwa na mabadiliko. Wameweza kuchangamana na wenyeji, kusaidiana na kufanya kazi pamoja, na taratibu wanaanza kusahau madhila waliokumbana nayo siku za nyuma. Tunawafundisha kwa kutumia bidhaa ambazo zinapatikana na za gharama nafuu, ambapo kila mwanamke ambaye amepata mafunzo anaweza kuzipata sokoni na kutengeneza mwenyewe.
directement et faire la transformation.
Lengo la IFAD ni kuhakikisha vijana hawa wanajitegemea na kuzuka kwa janga la COVID-19 kumefungua mlango mwingine wa kipato chao, hasa kwa kuuza sabuni, na hadi kufikia sasa vijana 80 wameshapatiwa mafunzo akiwemo Kou.
A da muka zo Difa hankalinmu ya kwanta kuma waɗanda muke yin rayuwa muna
Nahisi nimetulia Difa na najihisi niko salama nikiwa na marafiki zangu. Nina mpango wa kuwa na mustakabali bora hapa Difa.
nan gaba kwanciyar hankali shi nake so.
Mradi huo una mpango wa kuwafungulia ukurasa mpya wa maisha vijana wengine wengi wakimbizi kama ilivyokuwa kwa Kou.
Na punde ni mashinani, tunakutana na Grace Apondi Atori, mfanyakazi wa kujitolea anayeelimisha wauza mboga huko Kibera, Nairobi, Kenya dhidi ya COVID-19. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa makala, video, picha pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele na sasa tuingie nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Mtoto mwenye umri wa miaka 7 amechukua hatua ya kupanda bustani sio tu kwa ajili ya kulinda mazingira bali pia kupata mlo pindi familia yake itakapokuwa haina fedha ya kununua chakula. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Moi, je m'appelle Xavier Kasereka.
Mjini Goma, jimboni Kivu Kaskazini, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kutana na mtoto Zavi Kaseka mwenye umri wa miaka 7 na mmiliki wa bustani.
J'habite à Goma, j'ai 7 ans. J'ai jardin, j'ai un jardin, puis
Katika video ya shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Zavi anamkaribisha mpiga picha za video kutembelea bustani yake.
je suis comme
Zavi kwa akionyesha mazao anasema kuwa
j'ai déjà planté les papayers,
nimeotesha miti ya mipapai, miparachichi, miembe na miwa.
l'avocatier et les manguiers
Zavi ambaye ni mwanamazingira, wakati wa ziara hiyo shambani mwake amekutana na chupa ambayo anaiokota na kuanza kuzungumzia klabu ya mazingira ambayo yeye ni mwanachama.
et la canne. Cette bouteille, nous, on va recycler avec au club.
Anasema hii chupa itarejelezwa, nitaipeleka kwenye klabu yangu ya mazingira na watatuelimisha jinsi ya kuzirejeleza na kisha tutaitumia tena na tena.
Je vais amener les bouteilles, on va nous montrer comment recycler. Puis,
Zavi mwenye shauku na bustani yake akaenda mbali zaidi kufafanua kuhusu mipango ya mazao ya chakula kwenye bustani yake.
Je vais manger les bananiers qui poussent. Je vais manger les manguiers qui va pousser.
Anasema ni kwamba pindi ndizi zitakapokomaa tutazila, nitakula maembe, nitakula maparachichi na nitakula pia malimao ambayo nitaotesha.
Et je vais manger l'avocatier qui va pousser. Et je vais manger les citronniers qui poussent. Moi, je leur dis
Hivi sasa Zavi amekuwa mpaza sauti na mwakilishi kuhusu uendelezaji wa bustani binafsi kwenye ua wa nyumba. Anasema anawaambia watu wapande mazao, mazao unayootesha yatakusaidia.
Les choses là peuvent nous aider.
Zavi akachuma jani la mboga kwenye bustani yake na akiwa amelishikilia akasema, hiki hapa ni chakula, hiki kinaweza kuwa mlo, na iwapo huna fedha unaweza kupika na kula.
Donc, c'est comme ça, la nourriture. Ça peut nous aider à manger. Si on n'a pas de l'argent, on peut les préparer, on mange.
Na sasa tuingie mashinani ambapo Grace Apondi Atori baada ya kupatiwa mafunzo dhidi ya COVID-19 sasa anaelimisha kwa wachuuzi wa mboga huko Kibera, Kenya.
When I visit the Mama Mboga, first
Ninapokutana na wanawake wachuuzi wa mboga, kwanza nawasalimia na kisha nazungumza nao na kubadilishana nao mawazo kuhusu mambo mbalimbali. Baada ya hapo basi ndipo naibua hoja COVID-19 na kuwaelezea jinsi ya kujikinga, jinsi ya kunawa vizuri mikono ili kuua virusi vinavyosababisha COVID-19. Pia suala la kutochangamana na jinsi gani linaweza kusaidia, na pale wanapohisi wana dalili basi wachukue hatua gani ili jamii ibakie salama dhidi ya janga la COVID-19. Kila raia akiwajibika kwa kutochangamana na kunawa vizuri mikono, nafikiri tutatokomeza hivi virusi.
fight this virus.
Shukrani sana Grace Apondi Atori kwa kujitolea kwako. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali. Na vile vile ili kuweza kuona video tunazoziandaa, subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu, uwe mwanachama, uwe unapata habari moja kwa moja, tafuta habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.